Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia, leo tutaongelea kuhusu Rozari Takatifu. Bibi yetu anazo sifa 117. Alichagua sifa hii pale Fatima. Alisema, mimi ni bibi wa Rozari. Pale Fatima aliwatokea watoto watatu, Lucia, Francisco na Yasinta. Ilikuwa tarehe 13 Mei 1917. Kuna watu mbalimbali walioongea kuhusu Rozari na jinsi walivyofafanua. Leo ningependa tuangalie nukuu mbalimbali za watu mbalimbali, hasa wale watakatifu walivyoandika kuhusu Rozari Takatifu. Tungeanza na Mtakatifu Fransisi wa Sale. Alisema kwamba mbinu nzuri ya kusali ni kusali Rozari. Mtakatifu Tomasi wa Aquinas alihubiri siku 40 mfululizo huko Roma, Italia, kuhusu mada ya Salamu Maria. Nadhani wengi tunamfahamu mtakatifu huyu, ni maarufu sana hasa kwa zile nyimbo zake za Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Yohane Vianney, msimamizi wa mapadri, mara chache alionekana kutokuwa na rozari mkononi mwake. Padri huyu alikuwepo huko Asi, Ufaransa. Nadhani kwa maelezo zaidi tembelea vitabu vya Kanisa Katoliki, Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Rozari ni mjeledi dhidi ya shetani. Huyu aliyesema hivi alikuwa ni Papa Adriani wa sita. Nadhani kwa wale ambao walishashuhudia watu wenye mapepo, ukiwawekea rozari utaona wanakimbia na huenda hata kutokuiangalia. Rozari ni hazina ya neema, Papa Paulo wa tano alisema, na ndiyo maana tunaposali rozari tunasema Salamu Maria, umejaa neema. Kwa hiyo tunaposali rozari tunaziomba neema kutoka kwa aliyejaa neema. Padre Pio wa Stigmata alisema rozari ni silaha. Papa Leo wa 13 aliandika nyaraka 9 za kichungaji kuhusu rozari. Papa Yohane wa 23 aliongea mara 38 kuhusu mama yetu wa rozari. Alisali matendo 15 kila siku. Kipindi hicho matendo yalikuwa bado hayajafika 20, yalikuwa bado ni matendo 15. Mtakatifu Louis Mario Grignion de Montfort aliandika, Rozari ni silaha yenye nguvu kwa kugusa moyo wa Yesu, mkombozi wetu anayetupenda sana na anayempenda sana mama yake. Nadhani huyu aliongea sawa na yule Mtakatifu Padre Pio wa Stigmata aliyesema kwamba rozari ni silaha. Ukitaka kumshinda shetani, tumia silaha. Endapo unapenda kupata fadhili, unaweza kutolea 1% kati ya dakika 1440 kwa Mungu kila siku. Kwa hiyo, sali rozari kila siku kwa dakika 15 au 20 ambazo ni sawa na 1% ya saa 24 za siku moja. Baadaye unaweza kusali 4% ya rozari yote ya matendo 20 ambayo ni matendo ya furaha, uchungu, utukufu pamoja na mwanga. Ndugu zangu, tusipuuze. Rozari ni muhimu sana. Bibi yetu alipowatokea watoto wa Fatima aliwaambia, tukitaka amani ni lazima tusali rozari. Tukitaka maisha yetu yaende vizuri ni lazima tusali rozari. Ulikuwa nami Mwanamiito Mitakatifu kutoka jimbo la Sumbawanga, Vocation Club.